Resti pamoja na Lilian Mwacha, Mungu abariki sana. Mmefanyika vyombo vizuri vya baraka kwa ajili yenu tukusanyika jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Niingie kwa habari ya dada Upendo Nkone. Upendo Nkone nimefahamu miaka ya kutosha sasa hivi. Ni dada ambaye ameokoka kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Nikisema ameokoka ni ameokoka kweli kweli. Dada huyu ni mnyenyekevu sana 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 sana. Na unyenyekevu, watu wa Mungu, hauwezi ukauiga mahali. Unyenyekevu ni roho ya Mungu ikiwa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Upendo Nkone, nimeona kwenye clip huko nikaona kitu kimetokea. Kesho yake naona anaomba msamaha. Onyesha unyenyekevu wake. Upendo, Mungu akubariki sana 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 sana. Endelea na moyo wa unyenyekevu hivyo hivyo. Leo Mungu amekuinua na atakuinua zaidi na zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Upendo, kwa muda leo kufahamu kwa kutosha. Endelea kushuka kwa Mungu. Endelea kumtafuta Mungu. Usipande juu, shuka chini tu kwa Bwana. Na Mungu ana mazuri ambayo atakushangaza kama ambavyo tumeshangaa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Mungu abariki sana. Asante.
Makofi, makofi makubwa sana kwake. Makofi hayatoshi, mpigie makofi mama jamani. Yes. Nimekwambia nitakuwa ninakuletea watumishi. Yes, ni Bishop Rose Mgeta, yuko pale Mlima wa Moto. Mnakaribishwa sana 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 kwenye ibada zake nzuri kabisa. Mtumishi wa Mungu wa pili ambaye nitakuletea kwako ni mpakwa mafuta wa Bwana, kipenzi cha wengi sana. She is beautiful. She is powerful. She is amazing. An oracle of God. Ladies and gentlemen, Dr. Rose Shaboka anakuja kwako kukusalimia, na najua unampenda, natamani angekuwa na muda mrefu na wewe, lakini dakika hizo alizopewa kuna jambo. Makofi mengi sana kwake as she comes. Endelea kupiga makofi, endelea kupiga makofi. Yes, that is Dr. Rose Shaboka, pastor, beautiful lady. Makofi na vigelegele kwake. Looking amazing.
Mwambie jirani yako, oh. Makontawa oye! Resti oye! Upendo Nkone safi! Kaka yetu Msando oye! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana sana sana. Nimefurahi kuwaona wote. Thank you so much for the love and everything that you have shown me. Mgeukie jirani yako mwambie mwaka huu tumekataa kuchacha. Mwambie tena mwingine tumekataa kuchacha. Mwambie tunapendeza, tumeokoka na mbinguni tunaenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya jioni nzuri ya leo, nawashukuru sana wote, lakini kikubwa sana namshukuru sana mtumishi wa Mungu dada Upendo Nkone, kwa sababu ni kwa sababu yake tumekusanyika hapa leo. Na zaidi sana pia tunamshukuru mtumishi wa Mungu, mimi namuita mtumishi wa Mungu dada Resti Kontawa mwenyewe, kiongozi wa Makontawa. Amen. She's my spiritual daughter and I'm so proud of her. I'm so proud of what she has done. And let us put our hands together again and again for her in the name of Jesus. Sitakuwa na maneno mengi kwa sababu kuna watumishi wengi wa Mungu, na mimi ningetaka tu niseme ya kwangu machache ili tuweze kuendelea na shughuli yetu. Wote mnajua kwamba Pastor Rose anaweza kuongea sana Lakini leo sitaongea kwa sababu sio siku ya kuongea, ni siku ya kufurahi na kushangilia kwa kile kitu ambacho Mungu amekifanya kwa mwenzetu. Jambo la kwanza, kila wakati tutakapomwangalia Upendo Nkone tutajifunza. Mimi nimesema tutajifunza mambo mengi, lakini makubwa matatu ambayo tutajifunza kila wakati tutakapomwangalia Upendo Nkone. Jambo la kwanza ambalo tutajifunza every time we are listening to your songs, na kila wakati tunapokutazama tutajifunza ya kwamba God is a rewarder. Mungu huwa analipa na Mungu huwa anathawabu watu wake wanaofanya yaliyo mema. Biblia inasema Paulo alikuwa anazungumza na Timotheo kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia nimejihusisha katika mashindano ya thamani, nimemaliza mbio, nimeilinda imani. Sasa tuzo ya mshindi inaningoja. Hii taji inatolewa kwa wenye haki. Bwana aliye hakimu wa haki atanipa taji hiyo katika siku ile, ndiyo atanipa mimi na yeyote mwingine anayengojea kwa dhati. Paulo anamwambia Timotheo kuna taji inaningoja ambayo Bwana atanipa. Lakini Upendo Nkone ametuonyesha kwamba hatuhitaji kwenda mbinguni ndio tupewe mataji. Mungu anaanza kutupa taji kuanzia tukiwa duniani. Na tumeona Mungu akianza kumvika a crown of glory for the good work she has done over the years. Inawezekana wakati anafanya, wakati anarekodi nyimbo zake, wakati anatufariji kwa nyimbo zake, alikuwa anafikiri anaimba tu kama mwimbaji wa kawaida, lakini kumbe she was touching people's lives. Na sisi wote tumekusanyika hapa kwa sababu ya ile impact ambayo imefanyika kwenye maisha yetu, kwa sababu aliamua kumtumikia Mungu kupitia kipawa chake, na Mungu wetu ameanza kumvika taji kabla hajafa. Na ninatangaza katika jina la Yesu, unapoendelea kutenda mema, Mungu na wewe akuvike taji. Tuone ukivikwa taji hapa hapa duniani.
Haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie usichoke kutenda mema. Taji tunaanza kuzivalia hapa hapa duniani. The crown of glory starts on earth. Hatuhitaji kwenda mbinguni ndio tuvalishwe taji, tunaanza kuzivalia hapa hapa Mlimani City. Haleluya! Jambo la pili ambalo tutakapomwangalia Upendo Nkone tutajifunza ni kwamba all things are working together for good for those who loves the Lord. Haijalishi kitu gani kinatokea kwenye maisha yetu, sisi watoto wa Mungu, all things are working together for our good. Hata yale mabaya Mungu atayatumia kwa ajili ya faida yetu. Hata yale yanayoumiza Mungu atayatumia kwa ajili ya faida yetu. Hata yale ya kutia aibu Mungu atayatumia kwa ajili ya faida yetu. All that you need to make sure is you have a relationship with the Most High, and He is going to convert every problem and every challenge for your good in the name of Jesus. Nyie wengi mlioko hapa mmenipenda zaidi baada ya sekeseke mliloliona. Uongo kweli? Mapenzi yameongezeka zaidi, umaarufu umeongezeka zaidi. Japokuwa shoga yangu, kuna wakati nilikuwa nalia, kuna wakati nilikuwa nasema Mungu wangu, hiki kitu gani? Lakini all things are working together for good
For those who loves the Lord. Kwa hiyo kuanzia leo tukipatwa na mabaya, tukipatwa na mambo ya kuumiza, we are not going to complain. We are not going to feel sad, but we are going to rejoice. We are going to be happy because now we know that God is walking behind the scene. Aya, aya. God is walking behind the scene. Kumbe wakati yanatokea ya kutokea kwa Upendo Nkone, mbingu zilikuwa zinasema gari, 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 gari. Lakini gari inakujaje? Lazima mtu ayatibue somewhere. Kwa hiyo yakatibuliwa vya kutibuliwa. Kumbe Jehova alikuwa anasema nataka kumpa gari
Muda zaidi. Siku nyingine atawaita Mlimani City na mtakuja. Haleluya. Endelea kupiga makofi anapoketi. Yes. Mtumishi wa Mungu.
Yaani makofi hayatoshi, nisikie makofi tena zaidi kwa mtumishi wa Mungu Rose. Yaani na Rose tungemuongeza dakika moja tu ungesikia wanaompokea Bwana waje mbele.
Oh.
Yaani alikuwa yuko serious.
Hapo hapo roho inamuuma sana watu waliokoka.
Sasa hivyo hapo inamuuma kabisa kwamba